Chini ya majuma matatu baada ya shambulizi la chuo cha Garissa lililosababisha vifo vya watu 148, maafisa watatu wa KDF waliuawa mapema Jumapili baada ya kushambuliwa na magaidi wa Al Shabaab. Mmoja kati ya maafisa hao alifanyiwa mazishi huku viongozi wa kaunti hiyo wakikerwa na kuendelea kutokea kwa mashambulizi.
Huyu kijana ni kijana, familia yake walikuwa wanamtegemea kabisa. Tunataka serikali waangalie hiyo familia kabisa. Na Al Shabaab ni adui ya dunia hii yote, si yetu.
Viongozi hao walishiriki katika maandamano pamoja na hafla ya maombi kupinga ugaidi katika kaunti hiyo.
Southern region is controlled by Al Shabaab. Either Kenya government and clears the Al Shabaab from that place completely and take over and put a puppet government, or we surrender.
Aidha, gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama amewaomba wafanyakazi katika kaunti hiyo kusalia kazini huku wakijitahidi kuimarisha usalama.
We are going to pass a number of laws how to protect this town.
We people in Garissa will go up to Kismayu, fight that man called Gamadere, and smoking him out from the base, because he's one of us and we know he's there.
Ulaji rushwa kwa maafisa wa polisi ulitajwa kama chanzo cha kuongezeka kwa utovu wa usalama nchini. Chris Oyier, QTV.